Hebu tuambie, maisha baada ya kuwa na jina kubwa kutoka BSS yakoje hivi sasa? Neema imekuja?
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru pia nafasi hii ya kuonekana tena hapa kwa sababu nimekuwa nyumbani, lakini maisha social media ni magumu kwa sababu kwa sisi vijana ambao hatuna hela tunajitafuta. Kuna baadhi ya watu au katika jamii wanaamini kwamba tuna kitu. Sometimes unafika sehemu unahitaji huduma, lakini mtu kwa sababu unaonekana maisha yako kidogo kama una pesa, unashindwa kupata huduma kwa wakati au huduma sahihi ambayo unapaswa kustahili kama mtu mwingine au mwananchi mwingine wa kawaida.
Kwa hiyo maisha ya ustaa yanaboa kuna wakati.
Haya boy ni mazuri kwa sababu hakuna mtu asiyopenda kuwa maarufu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana. Kama leo unaona nimekuja hapa, niko nyumbani, naonekana hivi ni nafasi kubwa sana kwangu, kwa hiyo nashukuru sana.
Baada ya BSS nini malengo yako kwa sasa kwenye muziki?
Baada ya BSS malengo yangu ni kama hivyo, naona nimetoa nyimbo yangu mpya inaitwa Wewe, lakini pia endelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Kikubwa tu kwamba nawapenda sana, lakini pia nashukuru nimekuwa watu wa kwanza ninyi kunisupport mimi kijana wenu au mdogo wenu Hamis BSS. Mara kadhaa nimeona hata nyimbo zangu zinapata nafasi hapa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo malengo yangu ni kufanya kazi, lakini naombeni wa Tanzania, mimi kijana wa watu maskini, nahitaji sana msaada. Sina chochote, napambana. Kwa hiyo kama kuna manager, kwa mtu yote anaweza kujitokeza kumsupport Hamis BSS, mimi nitashukuru sana.
Na watu wanasema vijana na watoto wazuri, watoto wa kike sana baada ya kuwa na majina kama hivyo. Wewe kwako ikoje?
Mimi nipo single na sijawahi kuwa na mahusiano, nipo single. Na kwa sababu nilijaribu mara kadhaa kuwa na mahusiano lakini naachwa sana. Kwa hiyo nipo single, sihitaji mahusiano kwa sasa hivi mpaka nikipata hela. Maana siku hizi mapenzi, siku hizi pesa. Yeah.
Ulikuwa unaachwa kabla ya kuwa star, ulikuwa unaachwa?
Hata nilipokuwa star pia, unajua kuna mtu mwingine anakuja anaamini kwamba una kila kitu, kumbe hauna chochote maskini. Kwa hiyo bado kwanza nipo single sasa hivi, nimekaa sitaki mtu, niko mwenyewe. Ila kama mtu atakajitokeze sawa, namkaribisha.
Sifa zako ni zipi? Unataka mtu awe na sifa zipi?
Sifa awe mzuri, awe ana akili timamu, hajashawishiwa na mtu kunitafuta mimi, awe anipenda kweli, ila sina hela. Hela sina. Ya, kwa hiyo basi nitampenda, tabia tutarekebishana. Ya.
Kitu gani kishawahi kutokea kwenye mahusiano mpaka ukajuta mimi sitaki tena?
Niliachwa sana, niliachwa afu mtu mpaka namlilia.
Kweli?
Nampigia magoti, nisamehe wewe dada, wewe jamani, mbona hivyo? Sikutakisha kwambia achana mimi. Mtu mwenyewe mfupi kwa na sasa hizi mambo ya fedhea, mambo ya aibu. Kwa hiyo mpaka leo sihitaji tena mahusiano kwa sasa hivi. Yeah.
Kwa ndio maana umeamua hisia zako kuzipeleka kwenye muziki.
Kwenye muziki sahihi kakaangu, uko sahihi. Unaona anafanya sana muziki, naimba sana muziki. Yeah.
Muziki wako unapendwa sana na mashabiki wako, hasa watoto wa kike wanafurahia sana jinsi unavyoimba.
Yeah.
Unawaambia nini?
Watu wa kike mimi nawapenda sana, mashabiki zangu wengi nawapenda sana, haijalishi katika rika gani, awe mwanamke au mwanaume, lakini tu leo nakwambia kwamba nakupenda, unanitazama sasa hivi. Na kikubwa kwamba endelea kunisupport Hamis BSS, ni follow Instagram natumia Hamisi wa BSS underscore, mitandao mingine yote ya kijamii Hamis BSS. Nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Wewe, kwa hiyo jamani mkanifollow pale, mkanisaidia na mimi jamani. Nahitaji msaada wenu. Yeah.
Khamsa TV, we are the best.